Natoa salamu zangu za dhati kwenye wote mnaofuatilia Eric Burundi TV. Basi nikikusihi kubonyeza subscribe kama ulikuwa hujabonyeza subscribe kwenye YouTube channel yetu ni Eric Burundi TV. Basi sauti hii unayosikia ni ya Simba from Sile, yani mnyama toka kusini. Basi kwa muda huu nakudondoshia moja katika habari ambayo imegusa vichwa vya habari sana kwenye mziki wa Tanzania, yani nazungumzia East Africa kiujumla. Basi ngoja nikuhabarishe moja kwa moja. Huyu ni Mbosso Khan, msanii ambayo amesumbua sana ndani ya WCB, amefanya vitu vingi sana, amemfahamu kwa kazi nyingi tofauti kadha wa kadha. Basi lenao ukiachana na albamu yake ambayo imedondoka hivi juzi tu, basi kwa muda huu amekuja na habari motomoto, hii ikiwemo moja katika albamu ambayo ametoa, na albamu hii kuzungumziwa na vitu vingi sana hivi. Soon Baba Levo amemaliza kudondosha video basi ikionyesha jinsi gani wimbo ambao umetoka ndani ya albamu yake ambao unaitwa Power. Ni wimbo wa Power ambao unaonyesha kwamba Diamond alikuwa anamuonesha msanii na kuweza Baba Levo na kudondosha maneno mazito sana ikimuonesha kwamba wimbo huo ameuandikiwa na Diamond Platnumz ambao ni CEO wa record label ya WCB. Basi mambo hayo yamemuumiza sana msanii Mbosso Khan, basi na yeye akaamua kushare maneno mazito. Hiyo ni ile ambayo ulikuwa unaambiwa kwamba toka WCB uzungumziwe. Basi Mbosso Khan amevaa kijuujuu na kumvaa Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza maneno haya mazito sana. Basi nakukumbusha bonyeza subscribe ili uzidi kupata habari moto moto kutoka ndani ya Eric Burundi TV. Baada ya video kuvuja ambayo Diamond akimsaidia Mbosso kuongeza flavor ama kuongeza virutubisho na kurekebisha vocal ya wimbo wa Power ambao upo ndani ya album ya Mbosso. Hii baada ya Baba Levo chawa wa Diamond Platnumz kujitokeza hadharani na kusema kuwa nusu ya wimbo huo wa Power aliyoimba Mbosso alisaidiwa na Diamond Platnumz. Nasema kwamba alipoulizwa Mbosso alijibu kuwa iwapo Diamond Platnumz atasema aliandika basi atakubaliana na hilo, hawezi kumjibu Baba Levo. Mbosso akasema hawezi kumjibu Baba Levo, B Levo, baba fundi majumba. Basi alisema endapo Diamond Platnumz atasema kwamba ndio kabisa aliongeza vitu atakubali, licha ya hiyo ya Baba Levo kwamba alimsaidia kimziki. Nakwambia ikumbuke kwamba hata Marioo ilizungumzwa kwamba kuna baadhi ya nyimbo alizomwandikia Diamond Platnumz. Basi Diamond Platnumz bila kuchelewa kwenye Insta story yake ama Instagram yake, kupitia Insta story aliweza kushare maneno haya mazito sana. Diamond Platnumz kupitia Insta story yake alianza na onyo akasema, sijateua yeyote wa kunisemea ama wa kusema wa kunisemea kiujumla ama wa kusemea maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu na mimi ama asiye karibu na mimi, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe, na nitakapoamua kuzungumza mimi ama nitakapoamua kusema lolote, kusema taarifa yoyote ama ujumbe wowote kuhusu mimi, nitajisemea mwenyewe. Umesikia hayo? Ukiamua kuamini lolote limezungumza na mwingine, basi amini wewe. Umesikia maneno hayo? Diamond ameamua kuzungumza hadharani kwamba yeye hana msemaji ama B Levo baba sio msemaji wake, ama ukiamini kusikia yale ambayo yamezungumzwa na mtu mwingine kuhusu yeye aliyo karibu naye, kama hajazungumza yeye basi we kivyako amini, ile yeye atakuwa hajaamini, hana msemaji, ina maana msemaji wake ni yeye mwenyewe. Basi hiyo imezungumzwa na Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Ukichanganya ya Mbosso na ukichanganya Diamond Platnumz, Utaona kwamba kuna mvurugano katikati ya haya mawili kutokea kwa Mbosso Khan pamoja na Diamond Platnumz. Basi bila kuchelewa nakwambia subscribe kwenye YouTube channel yetu ni Eric Burundi TV, na ukumbuke kusubscribe na kupitia kwenye Facebook yetu pamoja na Instagram, TikTok na ukifollow ili uzidi kupata habari moto moto, bila kusahau kwamba naye kuhabarisha ni Simba from Side Mnyama toka kusini. Nakupenda sana.